TV. Sisi ni sisi.
Yes, hakikisha una subscribe kupitia Moz Public TV kama huja subscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata update zinazotokea Moz Public TV. Karibu tena katika exclusive interview ambayo unafanya na msichana mrembo, mtoto mkali, peace kali, Slay Queen, the one and only in town Kigoma. Mimi naitwa Mtu na Nusu, nyuma ya kamera ni director Boaz. Mambo vipi?
Poa.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Aisha.
Aisha.
Yeah.
Okay. Sawa. Una Kigoma hapo unafanya mishe gani?
Kigoma nauza vindala vya kike.
Okay, Aisha, watazame watazamaji wetu pale, waambie jambo lolote.
Nawapenda sana.
Okay. Sawa. Katika maisha yako unapendaga kufanya nini?
Katika maisha yangu napenda kujishughulisha na biashara.
Okay. Unatamanigi kuja kuwa kama nani Tanzania hasa kwa wanawake?
Napenda kuwa kama binti mjasiriamali.
Okay. Kwa Tanzania hii mwana msichana gani ni star gani unamkubali sana wa kike?
Of course mimi nampenda Nandy.
Nani?
Yeah.
Ni kitu gani ambacho kilishawahi kukutokea katika maisha yako kikakukera sana ukasema du, hichi kitu sio maisha yangu na mpaka leo kipo moyoni?
Mbona unauliza maswali magumu?
Kwa sababu nataka kujua. Watu si wanataka kujua, lakini nataka nipate brief story ya kwako, yani story fupi ambayo mtu akisikia inaweza ikamfundisha kitu chochote.
Nimfundishe tena.
Kupitia story yako hiyo ambayo ilishawahi kukuumiza.
Inafurahisha na inahuzunisha.
Okay, ilikuwa vipi?
Niliachwa.
Yaani uliachwa katika mazingira gani?
Mazingira mabaya.
Huyo mtu mlikuwa mkiishi naye vipi?
Sikuwa tunapendana, ananipenda, nampenda.
Okay.
Yeah.
Siku ikawa vipi?
Maisha yetu yalikuwa mazuri.
Okay.
Yeah.
Kwa siku hiyo ambayo ukasikia alikukataa katika hali gani kwanza?
Alinikuta sehemu tofauti kwa sababu alikuwa ashanikataza nisiwe natoka.
Okay.
Mimi namsikiliza.
Okay.
Sasa mimi yani si unajua ujana nao unasumbua. Kwa muda mwingine yani akiniambia umetoka, naambia sijatoka. Sasa shemeji zangu nini si unajua?
Umbea mwingi.
Yeah. Wakaniona akampigia simu, akanifuata pale, akanikuta mazingira tofauti. Pale pale akaniambia maisha mema. Kwa sababu leo nikutana naye tena.
Alikukuta na mtu mwingine. Ndio maana sasa wewe ndio ulimkosea, ndio?
Yeah. Yeah, na ana hasira sana.
Ah, pole sana. Story ina ni hati. Hii ni ya kweli kweli au unanichanganya wewe?
Ukweli ndio maana nakwambia inafurahisha na inasikitisha kwa sababu mimi ndio niliyataka.
Wewe ndio unataka.
Na
Lakini mshikaji ulikuwa unampenda.
Yeah, ni
Okay. Sawa, tukitoka hapo katika hizo story nataka tujue wewe unapenda mwanaume ambaye yuko vipi? Mfupi, mrefu, mwembamba, mnene?
jamani, nampenda mwanaume mrefu, mweusi, smart.
Okay. Mtu ana mambo mengi mengi yani.
Yeah. Sipendi mtu mwenye mambo mengi ndio kwa sababu na mimi nimeacha mambo mengi.
Sawa. Mtu anapokuambia uachane na mpenzi wako ili akupe hela, uko tayari?
Hapana, sipo tayari.
Kwa hiyo upo tayari kuishi maisha magumu lakini uwe na mpenzi wako?
Yeah, kwa sababu tumetoka mbali.
Okay. Sawa, plani zako katika maisha ni zipi? Yaani nini ambacho umekipangilia kwenye maisha yako kwamba wewe utaishi hivi na hivi na hivi, mwisho wa siku utafanya hivi?
Napenda ni Kelly daddy. Yeah, na mwenye maendeleo.
Sawa. Swala la kuzaa, unapendaga kuzaa watoto wangapi?
Swali gumu.
Swali gumu.
Yeah.
Kwa nini yani swali gumu?
Napenda kuzaa watoto mwisho wawili.
Wawili tu. Okay, sasa ikitokea umekutana na mwanaume ambaye anataka mzae wanaume watoto, mzee watoto wanne, itakuwa
Wanne wengi sana kwangu mimi. Sana. Wawili mwisho.
sawa? Ilishawahi kutokea ukatoa mimba?
Hapana, siwezi.
Serious, kutoa mimba.
Kutoa mimba.
Hivi unaposikia HIV unaelewa nini?
He. Zito kweli hilo jambo. Na naliogopa hata kulisimulia.
Unaelewa?
Yeah.
Ukiambiwa hadisie unaweza ukasema vipi? Yaani watu wake wako vipi yani?
Yaani tu in nature wanaonekana jinsi walivyo.
Okay. Chakula gani unapenda kula?
Napenda ugali.
Unapenda ugali.
Yeah.
Size gani ya mwanaume unapenda awe nayo?
Ah.
Bwana.
Swali gumu.
Kila mtu ana kitu anapenda, wewe unapenda size gani?
Hapana, sikujua.
Ah, basi sawa. Ukienda kununua tango nani? Unanunua tango la kubwa dogo?
Na nina tango dogo.
Ah, kwa unapenda tango dogo.
Ah! Unauliza maswali magumu.
Maswali magumu. Okay. Mwanamke gani ambaye unakuwaga unatamani maisha yako yawe vipi? Yaani katika ile hali ya kuishi, maisha gani ambayo unatamani kuishi?
Napenda maisha classic.
Okay. Maisha classic.
Yeah.
Yaani maisha classic, unapoongea classic una maana gani? Kwa watu wasiokuelewa.
Napenda maisha fulani hivi yani. Yaani, sijui hata nieleze. Yaani napenda maisha fulani hivi yani niwe comfortable yani na vitu vyangu, na familia yangu, na wazazi wangu pia.
Sawa, nini ambacho mpenzi wako au mpenzi wako akikwambia unachukia na unaweza ukawa ready kuachana naye?
Akiniambia mambo tofauti.
Yaani kama jambo gani? Kwa mfano jambo gani?
Akiniambia mambo yasiyoeleweka.
Kuna mambo yasiyoeleweka. Kwa mfano mimi naweza nikaja kwako nikakwambia ni mpuuzi. Kwani hiyo inaeleweka? Utanikataa kwa sababu nimesema hivyo?
Akinitukana, sipendi kutukana, sipendi kufokewa.
Ndio iko hivyo.
Yeah.
Okay, sawa. Rafiki yako upendi awe vipi yani? Upendi rafiki yako awe na tabia gani? Awe vipi?
Cha kwanza sipendi rafiki yangu ana mambo mengi. Sipendi rafiki. So, yani sipendi rafiki yangu anajisikia.
Okay, Tanzania hii unapenda kuishi mkoa gani?
Dar es Salaam.
Basi ulisha kufika Dar?
Yeah. Yeah.
Ilikuwa vipi ukatoka katika mkoa ambao unaupenda?
Nimetoka Dar, mamangu alikuwa anaumwa. Ndio maana nirudi Kigoma.
Okay.
Lakini mambo ikikaa sawa, soon naondoka.
Ulishawahi kuolewa?
Hapana.
Uko single una mtu?
Swali gumu.
Ni swali gumu. Yes, no.
No.
Mimi hauna mtu.
No, yes. No, yes. No, yes. No, yes.
Haieleweki.
Yeah.
Sawa, neno la mwisho kwa watu wanaotazama kupitia Moz Public TV.
Nawapenda sana.
Okay.
Moz Public TV, sisi ni sisi.